CCM. CCM, CCM.
Na tuwapongeze sana wanachama wote nchini kwa namna ambavyo wamejitokeza katika matawi yao na katika kata zao kwenda kumdhamini mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hii ni ishara ya imani kutokana na kazi kubwa na nzuri anayoifanya, lakini pia niwapongeze kwa dhati vijana. Vijana wamejitokeza kwa wingi zaidi maeneo yote nchini kumdhamini mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Wingi huo huo tuutumie kuwahamasisha watu kujitokeza katika kampeni zetu muda utakapofika, kuhakikisha tunamuunga mkono mgombea wetu na hatimaye kumuunga mkono kwa kupiga kura za kutosha katika uchaguzi wa mwaka huu. Tunazo sababu nyingi sana sisi kama vijana kumuunga mkono mgombea wetu na kwa kazi kubwa aliyoifanya ambayo Watanzania wote ni mashahidi, wala hatuhitaji udalali katika hili. Mheshimiwa Rais amekuwa ni kiigizo chema, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mfano, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtendaji ambaye hatiliwi mashaka, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa ni tegemeo la Watanzania walio wengi. Ametuondoa katika siasa za porojo na ametuweka katika siasa za kazi. Na kwa msingi huo Watanzania wote tunaona fahari na furaha na faraja kuongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa vijana niwashukuruni sana kwa namna mlivyojitokeza kote nchini kumdhamini na tukajitokeza katika mapambano na maandalizi ya kuhakikisha anashinda kwa kura nyingi na za kutosha. Lakini wakati zoezi hili la muungano linaendelea, na kule Zanzibar nako zoezi linaendelea vizuri. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunakipongeza sana chama chetu kwa utaratibu mzuri wa kidemokrasia uliowekwa ambao umewapa uhuru wanachama wote kujisikia huru kwenda kuchukua fomu katika nafasi ya urais wa Zanzibar. Tunafarijika kuona watu wanazidi kujitokeza, tunafarijika kuona kwamba kila mtu anadhani anaweza, na hiyo ndio demokrasia ya kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunasikitishwa na baadhi ya mambo katika zoezi hili. Mambo yenyewe ni kwamba kumekuwa na siasa za kuwatweza, kuwadhalilisha, kuwakejeli na saa nyingine kuwashutumu baadhi ya watu ambao wamechukua nafasi ya kuomba fomu kule Zanzibar. Wengine wanatwezwa ama wanadhalilishwa na kushutumiwa kwa sababu waliwahi kuwa wahudumu katika ofisi za umma. Wengine wanatezwa na kudhalilishwa kwa sababu ya jinsia, na wengine wanatwezwa na kudhalilishwa kwa sababu tu wamewahi kuwa viongozi katika taasisi mbalimbali za umma huko Zanzibar. Nataka niwakumbushe ndugu wa Tanzania kwamba swala la kugombea ni swala la haki ya kikatiba wa kila raia. Kila raia anayo haki ya kugombea, haijalishi aliwahi kuwa nani, wapi, kwa maslahi gani. Kinachotizamwa, je, ni raia mwenye sifa na vigezo vilivyotamkwa kwa mujibu wa katiba. Na swala la kuchukua fomu kwa chama chetu ni haki. Kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni haki. Kuteuliwa ni fursa, kutafuta kura ni wajibu. Kwa hiyo chama chetu hakijawahi wala hakitoweka utaratibu wa kuwazuia watu kuchukua fomu kwa sababu yoyote ile iwapo. Watu wataendelea kupewa nafasi ya kuchukua fomu, isipokuwa vikao vyetu tutavitumia kuangalia ni nani kwa mujibu wa taratibu zetu, nani kwa mujibu wa kanuni zetu, nani kwa mujibu wa katiba yetu, nani kwa mujibu wa desturi, miongozo na namna tulivyojiwekea anaweza kuwa ni amekidhi vigezo na masharti tuliyojiwekea kuwa hitajio la wapiga kura kwa wakati huo. Lakini habari ya kusema fulani alikuwa kiongozi wa umma, kwa nini amegombea? Kwanza hajavunja sheria. Hakuna anayevunja sheria kwa kugombea, wala hakuna aliyevunja katiba kwa kugombea. Wote waliogombea wamefanya hivyo kama haki yao ya kikatiba. Lakini kama wanasema watu kwamba fulani kwa nini aliwahi kuwa kiongozi wa umma na amejitokeza kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Watumishi wa umma ndani ya nchi yetu, ipo sheria inayowaongoza pale wanapotaka kutumia haki yao ya kikatiba ya kugombea. Wale ambao wako ndani ya utumishi, sheria inawataka kufuata baadhi ya taratibu, kuquit utumishi kwa muda ili wakatumia haki hiyo ya kikatiba. Lakini wale ambao wamestaafu wanakuwa wameepukana tayari na majukumu ya kiutumishi, wanabaki kuwa raia sawa na raia wengine, na hivyo wanaweza kutumia haki hiyo kama wanavyotumia raia wengine. Lakini habari ya kwamba unyeti wa nafasi walikuwa wamezishika mwanzo unawanyima haki ya kikatiba si kweli, kwa sababu unyeti wa nafasi haukuondolei haki ya kikatiba. Umetumikia nafasi yako kwa muda wako, umemaliza, sasa unaitumia haki yako kama raia wengine. Kwa hiyo tungependa hizi shutuma zinazotolewa kwa baadhi ya wagombea kwamba waliwahi kushika nafasi nyeti, kwa hiyo wanakosa sifa ya kugombea urais, hapana. Hii kazi ya nani ana sifa, nani hana sifa, si kazi ya zoezi la kuchukua fomu. Zoezi la kuchukua fomu linajitegemea na zoezi la kupembua sifa linajitegemea. Kwa hiyo tuviachie vikao vya Chama cha Mapinduzi haki na wajibu wake wa kupembua sifa za ni nani ana tija, ni nani ana sifa, ni nani anahitajika, ni nani amekidhi vigezo vya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kipindi hiki cha awali ni mapema sana kuwashutumu watu kana kwamba tayari wameteuliwa kuwa wagombea wa CCM. Lakini tukisema kuhusu habari ya nani alishika nafasi gani na kwa nini amegombea urais, nataka niwaondoeni mashaka ndugu zangu. Wapo watu leo wanashutumiwa kwa sababu walikuwa viongozi wa umma na wamegombea kupitia CCM, Lakini ipo historia inayotuonyesha wapo waliowahi kuwa viongozi wa umma na sasa ni viongozi katika vyama vya upinzani. Wengine walikuwa wanasheria wakuu wa serikali, wengine wamehudumu katika nyadhifa mbalimbali za serikali na leo wako kwenye upinzani na ni viongozi waandamizi wa upinzani. Sasa tusiwe na double standard kwa Watanzania wenzetu pale wanapotaka kuutilize haki zao. Anayetaka kutumia haki yake tumwache atumie. Taasisi zetu za kisiasa zinavyo vigezo na taratibu tuliojiwekea za namna gani tunawapata wagombea wa vyama vyetu. Lakini kuanza kuwashutumu wagombea katika hatua ya mwanzo tu ya kuchukua fomu, si jambo bora sana katika ukuaji wa demokrasia yetu hapa nchini. Kwa hiyo niwasisitize kwamba tuwaache watu waendelee na zoezi la uchukuaji wa fomu, kisha tuviachie vikao vya CCM. Vikao vya CCM. Vikao vya CCM ndio vitabaki na hatma ya kuamua nani ni nani katika uteuzi wa anayestahili kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sasa yoyote ajae na aje, kwa sababu hiyo ni haki ya kikatiba na hakuna namna tutawanyang'anya watu haki yao ambayo imetamkwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu vijana, ndugu viongozi, ndugu waandishi wa habari, pamoja na ufafanuzi huo tulioutoa kuhusiana na baadhi ya viongozi waliowahi kutumikia katika nafasi mbalimbali na leo wamejitokeza kugombea nafasi za urais, tunawaondoleeni mashaka kwamba chama chetu kiko makini sana. Kiko makini sana na hakijawahi kuyumba linapofikia zoezi la uchaguzi na kutambua ni nani mwenye sifa na hitajio la wakati kwa chama na kwa wananchi kwa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tuwaondolee mashaka kabisa kabisa. Lakini pamoja na mambo yote hayo, tuwaendelee kuwasisitiza vijana kote nchini kujiandaa kisaikolojia kwamba tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na sisi ndio askari wa mstari wa mbele wa chama chetu kuhakikisha chama chetu kinashinda. Niwaondoleeni mashaka vijana, chama kimejipanga kupata mgombea mahiri Zanzibar na kimejipanga kuhakikisha tunamvusha kwa kura za kishindo mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu na hatimaye katika kura za jumla. Kwa hiyo vijana tujipange katika maeneo yetu kuanzia mashinani, matawini, katani, kote kuhakikisha kwamba tunajiandaa kuhakikisha kwamba ushindi wa chama chetu unakuwa ni wa uhakika na wa kishindo kama ambavyo kazi yetu inatafsiri ushindi huo kabla hatujaufikia. Ndugu viongozi, ndugu vijana, pamoja na kwamba chama chetu kinaingia kwenye uchaguzi sambamba na vyama vingine, nafasi ya vijana katika uchaguzi huu ni nafasi pana sana. Viongozi tunawategemea kuwahamasisha vijana kote nchini kujitokeza kugombea nafasi za udiwani na nafasi za ubunge. Na katika hili mrejee kauli ya mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, vijana kujipima. Ukijipima ukaona unao uwezo, unazo sifa, unavyo vigezo vya kuweza kubeba majukumu ya kuwawakilisha raia wenzako, basi usirudi nyuma. Ujana hauwezi kuwa ni kigezo cha wewe kuwa kiongozi, na ujana hauwezi kuwa ni disqualification ya wewe kuwa kiongozi. Badala yake zile sifa ambazo wewe mwenyewe utajipima na kuona ninao uzoefu wa kutosha, ninao mtazamo mpana wa mambo ya maendeleo, ninayo tija na uwezo wa kuwatumikia Watanzania wenzangu, hizo hoja zitumie kama msingi wa wewe kujitokeza na kugombea. Na wasisitiza sana vijana kuyaona mahitaji ya msingi kwenda kufanya mageuzi makubwa katika halmashauri zetu nchini, kule ambako ndiko fedha nyingi za maendeleo zinapelekwa. Tunapeleka fedha nyingi sana katika halmashauri za wilaya, katika manispaa, katika majiji. Tungependa pamoja na kwamba vijana wengi wana maono na matazamio ya kugombea ubunge, lakini tungependa zaidi huko kwenye halmashauri ambako ndiko shughuli nyingi za maendeleo zinafanyika, vijana wengi waende, kwa sababu huko ndiko kuna kazi ya zoezi la uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Huko ndiko tunakotenga maeneo kwa ajili ya shughuli za vijana. Huko ndiko ambako tunafanya mipango miji, ambako tunaainisha ni wapi michezo ifanyike, ni wapi vijana wafanye shughuli zao, ni wapi huduma za jamii zijengwe. Kwa hiyo tunategemea vijana wengi zaidi mtatusaidia kujitokeza kugombea nafasi za udiwani ambako ndiko shughuli nyingi za maendeleo na mipango mikubwa inafanyika, ili tukalete mageuzi makubwa katika local government ambayo wengi wanaamini na wanadhani kwa sababu ya kukosa ufanisi wanaamini kwamba the local government is very local. Kwa hiyo niwasisitize vijana kujitokeza, kama ambavyo tuna maono ya kwenda kugombea ubunge, tupeleke maono makubwa katika kugombea udiwani ili kuleta mageuzi makubwa ya kiutendaji, mageuzi makubwa katika usimamizi wa rasilimali zetu na mageuzi makubwa katika upangaji wa maendeleo yanayogusa vijana moja kwa moja katika maeneo yao. Lakini wasisitize vijana katika swala la kugombea, hakuna habari ya uwe na fedha kiasi gani, hakuna habari ya niwe na connection na watu wangapi. Wewe jipime, kisha uone mahitaji ya watu wako ni nini, ujitokeze kugombea. Lakini kama unaona uwezo wa kugombea hauna, sababu za kugombea hauna, basi jipange kuhakikisha mgombea yoyote atakayeteuliwa na chama chetu anashinda katika eneo lako. Asilimia kubwa na wilaya zetu, asilimia kubwa ujenzi unaendelea vizuri. Kwa hiyo niwasisitize tukakamilishe ujenzi wa nyumba za watumishi kote katika wilaya zetu, ili mara tu baada ya uchaguzi watumishi wetu wahamie kwenye makazi bora, na sisi tuwe ni jumuiya ya mfano, kuwa jumuiya ambayo inawajali watumishi wetu, jumuiya ambayo inajali maslahi ya watu wetu, na jumuiya ambayo inatambua thamani ya watumishi katika shughuli zetu za kila siku. Kwa kufanya hivyo tutakuwa ni jumuiya ya mfano kwa vijana wote Tanzania, lakini itakuwa ni jumuiya ambayo inawaenzi watumishi ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri ya kuitumikia jumuiya yetu na chama chetu kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, miezi miwili iliyopita Jumuiya ya vijana ikiwa hapa Dodoma tulifanya maamuzi kupitia kamati ya utekelezaji ya kuwasimamisha baadhi ya viongozi wa jumuiya kutokana na tuhuma zilizoibuliwa za kupatikana na utoaji na upokeaji wa rushwa. Kama mnavyokumbuka, kamati ya utekelezaji iliwasimamisha vijana wote, viongozi wote wale, ili kupisha uchunguzi uliokuwa ukifanywa na taasisi ya ZAECA, taasisi ambayo inapambana na kudhibiti na rushwa pamoja na uhujumu uchumi kule Zanzibar. Tunashukuru leo ninavyozungumza na nyinyi, taasisi ya ZAECA imewasilisha taarifa rasmi kwa Chama cha Mapinduzi na kututaarifu kwamba uchunguzi wake umekamilika na vijana wote ambao tulikuwa tumewasimamisha hawahusiki na utoaji wala upokeaji wa rushwa. Hivyo basi, kwa msingi huo, Jumuiya ya Umoja wa Vijana inatangaza kwamba inawarejesha katika majukumu yao ya uongozi ndugu Pandu Salum Sungura, ndugu Lulu Guyo Mwacha, ndugu Alawi Haidari Faumu, ndugu Amina Bakari Yusufu, ndugu Huseni Ayubu Idi na Francisca Camillus Clement. Hawa wote walikuwa wamesimamishwa kupisha uchunguzi juu yao, na tunashukuru kwamba taasisi inayohusika kwa mujibu wa sheria imefanya kazi yake na imetutaarifu rasmi kwamba vijana wetu wote hawa hawahusiki na tuhuma hizo, na hivyo wanaweza wakaendelea na majukumu yao ya ujenzi wa chama na jumuiya. Nataka niwaombe vijana wote wa Chama cha Mapinduzi, kwenye swala la rushwa hatuna mzaha. Hatuna mzaha kabisa. Yoyote atakayehusika katika masuala ya rushwa si tu atasimamishwa, bali atavuliwa uongozi wake pale atakapokuwa amethibitika kwamba amehusika na rushwa. Niwapongeze sana vijana hawa ambao tuliwasimamisha kwa utulivu wao, lakini pia tuwashukuru kwa namna walivyotoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika zoezi zima la uchunguzi. Niwatakie kila laheri katika majukumu yao ya ujenzi wa jumuiya, na sisi kama viongozi tutawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanaendelea na sisi katika ujenzi wa jumuiya yetu. Ni imani yangu kwamba vijana hawa watapewa ushirikiano kote nchini katika kazi zao ambazo walikuwa wamesimamishwa ili kupisha uchunguzi uliokuwa ukifanyika. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kwamba tumefanya uamuzi huu, tunawasisitiza sana vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio vijana wa chama kinachoongoza serikali. Ni lazima tuwe ni vijana wa mfano katika kupingana na vitendo vya rushwa kote nchini. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuwe mstari wa mbele sisi wenyewe, kwa roho na mwili, kwa akili na matendo, tuonekane sisi tunapingana na vitendo vya rushwa wazi wazi. Ikibainika unapokea ama unatoa, na kuhakikishia hutobaki salama. Hutobaki salama kwa sababu tunazo taratibu tulizojiwekea kudhibiti. Hutobaki salama kwa sababu tunayo dhamira ya kuhakikisha tunadhibiti. Hutobaki salama kwa sababu utaratibu wetu na imani yetu ni kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha tunaondoa. Lakini nataka niwakumbushe vijana wa Tanzania, kama tuta entertain vitendo vya rushwa, nataka niwaambieni wahanga wakubwa wa vitendo vya rushwa hawatokuwa watu wazima, watakuwa ni vijana. Kwa sababu nyinyi vijana hamna uwezo wa kuhonga, nyinyi vijana hamna fedha za kuhonga, nyinyi vijana mtapoteza fursa ya kuaminiwa na kuchaguliwa kwa sababu tu wenye fedha wameaminiwa, ninyi msiokuwa na fedha mmeachwa. Na nataka nikuambie, kama huna uwezo wa kuhonga, kwa nini unapenda kuhongwa? Vijana tusipende masuala ya rushwa, tusipende kupewa fedha. Ukitaka wewe kupewa fedha, maana yake umeruhusu fedha kuwa ndio turufu ya watu kuchaguliwa. Na wakiita watu wenye kutoa, wewe hutakuwa na uwezo wa kutoa. Kwa hiyo utakosa sifa kwa sababu umekosa pesa za kutoa. Tunao viongozi wengi wazuri, mahiri, wenye uzoefu na utayari, lakini kigezo cha fedha kimewaweka nje ya uongozi. Safari hii tunataka fedha ikae pembeni ili watu wenye sifa wawekwe mbele na waweze kusaidia chama chetu. Ni imani yangu, viva.
Viva vijana, viva!
Tunaamini vijana wenzetu kote nchini mtatuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba tunapambana na vitendo vya rushwa na tunawapata wagombea wazuri ambao wataweza kukivusha chama chetu. Mwisho, ndugu viongozi, ndugu wanachama, tunaelekea katika uchaguzi na kama tunavyofahamu nchi yetu ni nchi yenye vyama vingi. Katika mfumo huu wa vyama vingi yapo mambo mengi mazuri yanafanyika kutokana na mfumo wa vyama vingi, lakini yapo mambo mengi pia yanayotokea ambayo si mazuri katika mfumo wa vyama vingi, likiwemo jambo la watu kukiuka sheria makusudi na kisha kutafuta huruma ya jamii katika uvunjaji wao wa sheria. Nataka niwakumbushe kwamba mfumo wa vyama vingi haukuleta uholela katika uendeshaji wa vyama. Mfumo wa vyama vingi hauviondoi vyama katika wajibu wa kusimamia taratibu zilizowekwa na jamhuri. Ni wajibu wetu kama vyama vya siasa, wajibu wetu kama viongozi wa vyama ndani ya chama na nje ya chama kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Na mtu anapofanya kosa kwa mujibu wa sheria zilizonazo, asitazamwe kama kiongozi wa kisiasa, atizamwe kama mtu aliyevunja sheria. Haiwezekani raia wa kawaida akivunja sheria hakuna kelele, hakuna maandamano, hakuna fujo katika mitandao. Lakini akitokea kiongozi wa kisiasa amevunja sheria, tunaanza matamko, tunatafuta attention ya international community ili kuonyesha kwamba huyu mtu ni special na anatakiwa kuviolate sheria zetu ndani ya nchi. Uongozi wa kisiasa, uongozi wa chama chochote haukupi uhalali wewe wa kuvunja taratibu zilizowekwa kwenye jamhuri. Ni muhimu sana tusivunje sheria zetu na taratibu zetu tukiamini kwamba tutapata huruma za kisiasa. Kwa hiyo niwakumbushe vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuwe mfano katika kuzingatia sheria.
Lakini pia tuwaambie wale ambao wanajipambanua katika kutumia njia ya uvunjifu wa sheria kama kutafuta huruma ya kisiasa kwamba hatutowachekea. Hatutowachekea. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Ni wajibu wetu kila mmoja azingatie wajibu huo kisheria. Haya mambo ya mtu unajikamatisha makusudi, unafanya makosa makusudi, unajikamatisha, alafu unataka kuwa na attention, watu waanze kuona nchi haina amani, kuna vurugu. Hivi ni vitu vya kipuzi. Ni vitu vya kipuzi. Kwa nini umekwenda Dar es Salaam hujakamatwa? Umekwenda Kibaha hujakamatwa? Umekwenda Kibiti hujakamatwa? Umekwenda Bagamoyo hujakamatwa? Kwa nini ukamatwe huko ulikokwenda? Kwa nini huko kote uachwe ukamatiwe kule? Haya mambo haya hatuwezi kuyachekea. Ni muhimu sana tusiingize unafiki katika kazi hizi na kutengeneza taharuki zisizokuwepo. Viongozi wa kisiasa ni muhimu sana tufuate sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa kufanya hivyo nchi yetu itakuwa na utulivu. Tukifanya hivyo umoja na mshikamano utakuwepo, lakini kila mmoja ata exercise haki yake ya kikatiba bila kuvunja haki za watu wengine. Nimesikia pia kuna watu ambao wamevunja sheria, wamechukuliwa sheria na sasa wanaiamuru serikali kwamba tunataka serikali iseme kwa nini imechukua hatua. Serikali ya awamu ya tano haitokuwa ya kuamuriwa hivyo. Na sisi viongozi na wanachama wa jumuiya ya vijana hatutokubali serikali yetu iamuriwe kama serikali ya kitoto. Hii ni serikali iliyochaguliwa na watu, serikali inayoheshimiwa na watu, serikali iliyopewa dhamana na watu, haitoamuriwa na kikundi cha watu namna ya kufanya mambo yake. Kwa hiyo tunataka tuwatahadharishe au ambao wanatoa maneno ya kuiamuru serikali, kuishutumu serikali bila lugha za staha kwamba hiki ni chombo kilichoamiliwa na wananchi, kwamba hatutowachekea, hatutowachekea. Fateni utaratibu, iheshimuni serikali, kwa sababu ni serikali ya watu. Serikali hii imetokana na umma, lazima iheshimiwe kwa heshima ya umma. Na zipo taratibu za kuiomba serikali, kuisihi serikali, kuishauri serikali na kuikana serikali ama kutofautiana na serikali kwenye hoja.